Klabu ya soka ya Young Africans Sports Club imeonyesha makali yake kwa kutangaza kikosi thabiti cha wachezaji 25 watakaosafiri kuelekea Algeria kwa ajili ya mchezo wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya MC Alger utaopigwa Disemba 7, 2024. Kikosi hiki kilichopambwa na wachezaji mahiri kimeibua hisia na matumaini makubwa miongoni mwa mashabiki wake. Kilichovutia zaidi ni kujumuishwa kwa nyota watatu waliokuwa wakikabiliana na changamoto za majeraha, Khalid Aucho, Clement Mzize na Chadrack Boka. Uwepo wao umeashiria dhamira thabiti ya klabu hiyo kuhakikisha kuwa wanajitahidi kuwakilisha vyema taifa. Taarifa kutoka ndani ya benchi la ufundi zinaonyesha kuwa wachezaji hawa wameonyesha maendeleo makubwa katika programu za urejeshaji wao, jambo ambalo limewapa nafasi ya kuwa sehemu ya safari hii muhimu. Mchezo huu dhidi ya MC Alger unatazamiwa kuwa kipimo kikubwa kwa vijana wa Jangwani ambao wameonyesha kiwango bora msimu huu. Mashabiki wa Yanga wanaamini kuwa kikosi hiki chenye mchanganyiko wa uzoefu na vipaji vipya kitatoa upinzani wa hali ya juu dhidi ya wachezaji hao. Kabla ya safari yao, kocha mkuu wa Yanga Sports Club alisisitiza umuhimu wa umoja na nidhamu, kusema tunakwenda kupambana na kwenda kuheshimisha Yanga na Tanzania kwa ujumla. Tumejiandaa vyema na tunaamini wachezaji watafanya kazi nzuri. Kwa mashabiki wa Yanga Sports Club, Disemba 7 si siku ya kawaida, bali ni siku ya matumaini na fahari ambapo macho na masikio yatakuwa yameelekezwa Algeria. Je, vijana wa Jangwani wataweza kufanikisha ndoto yao ya kusonga mbele katika michuano hii ya kifahari? Wakati ndio utaamua. Mimi ni Rahim Kawanga na hii ni Savey TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kupata simulizi za makala hizi za Tanzania, Afrika pamoja na ujumla duniani kote.